Thanks.
Thanks. Kwa unampenda wewe?
Mm.
Kwa nini? Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mambo TV, ni mtangazaji wako Msatiki Injida. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo hutakuwa haujakosea. E bana, nimesafiri kutoka kwenye zile anga zetu na moja kwa moja nimejikita kwenye ule msitu ambao mashabiki waga mnaupenda, ambao waga tunakuta na wasanii wakubwa wakubwa wenye kufanya kadhi hapa kwetu kempu na ambao wanafanya mambo yao ya kiutofauti kabisa. E bana, leo nimekutana na sister wangu hapa Fiti Mami ambaye nafikiri kwamba ni msanii wa kike hapa kwetu kempu na anaendelea kufanya mambo yake makubwa sana kwenye mwaka huu ambao tupo nao. E bwana, nipo naye hapa. Mambo vipi sister?
Poa.
Kama kawa?
Kama kaa.
Unyama.
Unyama.
E bwana, kwenye mazingira ya jana kama juzi kati hapa nilikuona kwenye mazingira ya studio. Unatuambia nini kuhusiana na hicho?
Mm. Nilikuwa naenda kurekodi.
Unataka kurekodi ngoma?
Eh.
Kweli?
Mm.
Na vipi kuhusiana na mwaka huu?
Kuhusu nini?
Kuhusiana na mwaka huu, kwa sababu kila msanii nafikiri kwamba anajiandaa kuhusiana na mwaka 2024. Baadhi ya wengi wanasema kwamba ni mwaka ambao kila mmoja anapambana kuhusiana na mwaka huu, kwa maana kila mmoja anakuja na vumbi kabisa. Na unatuambia nini kuhusiana na mwaka huu 2024?
Mm. Ni lazima nitoboe, si nimejipanga.
Kweli?
Eh.
Na shutkati hapo ulisemaga kwamba wewe kama wewe hauwezi kuwania tunzo, na ndio maana nilizungumza kuhusiana na mwaka 2024. Je, umeshabadili mafikiri ya kuwania tunzo za hapa kempo?
Hamna, kwanza sitaonekana hata hiyo.
Kwa nini?
Siendi tu.
Kwa nini hutoenda?
Sitaki kushindishana na watoto.
Hautaki kushindana?
Mm.
Nafikiri kwamba kwenye ma top 10 ndio waga wanaona msanii mzuri ambaye anayefanya kazi nzuri, na unapotuambia kwamba wewe hautoenda hapo tunakuwa na mashaka, huenda umeogopa au vipi?
Siogopi, najiamini lakini sitoenda tu.
Kwa nini hautoenda?
Sitoenda. Sitaki kwenda.
Au sio?
Mm.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na ngoma yako hii ambayo umeenda kuifanya hapa juzi kati. Je, imeshakuwa video ama bado ingali audio?
Ni audio.
Ingali audio. Tusubiri video mwaka gani?
Huu mwaka hivi.
Mwaka huu ambao tunao?
Eh.
Au sio?
Kwanza haitochukua hata miezi mingi sana kwa maana ni collab.
Ni collab. Umefanya na msanii gani?
Ah, Konge.
Konge. Dogo mfupi mfupi hivi jamaa ambaye anafanya kazi kweli, au sio?
Eh.
Umempateje yule jamaa?
Alinifuata akaniambia eti anahitaji kuimba na mimi. Nikamwambia basi poa, kwa maana mimi mwenyewe nilipenda kipaji chake. Anaimba saa Emoda. Nikapenda, nikamwambia tuimbe.
Na au ulimchukua kwa sababu ana style ambayo ni msanii ambaye alikuwa ni mkubwa hapa Emoda?
Amna, staili zake tu ni nzuri kwa maana ya ana staili kama watu wa hapa kempo. Ladha yake kimuziki ni nzuri.
Yeah, okay. Na vipi kuhusiana na usemi ambao baadhi ya wengi wanazungumza hususan kwako sana? Baadhi ya wengi wanazungumza kwamba wewe ni msanii pekee ambao unajionaga sana na unajimimi sana. Hata ukipita nini unakuwa ni mtu ambao unajiinua sana. Je, unaweza kutuambia nini kuhusiana na kitu hicho ambacho mashabiki wanazungumza?
Si unajua mtu huwaga hapendwi na watu wote, na mtu akikuwa anajua ni lazima watu hao wanamgombania. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea chochote kwa maana ni raha yangu mimi.
Yeah.
Nikipita wananiongelea, wengine wananiongelea vizuri, wengine wananiongelea vibaya. Mimi najisikia furaha kwa maana nazidi kutrend.
Yeah, okay.
Eh.
Na wanapozungumza hivyo wanachukua hatua gani wewe kama wewe jambo linapokufikia kama hivyo?
Sichukua hatua yoyote ile, nacheka tu.
Yeah.
Mm.
Na mziki gani wako ambayo kwa mwaka 2020 umetrendi na channel YouTube yako imetembea kabisa?
Come back.
Come back. Una uhakika kweli?
Mm.
Ina K ngapi kwa sasa hivi?
30.
30 K.
Mm.
Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mambo TV. Nipo naye hapa Sister Fiti Mami ambaye ni msanii wa kike hapa kempu na pia anaendelea kufanya maujuzi yake, na kama jinsi alivyokuambia kwamba kuna ngoma yake ambayo ipo mtandaoni imetembea kabisa kwenye channel YouTube yake Came Back. Na hapa amezungumza kuhusiana na mwaka 2024 atowania, lakini atafanya makubwa kwenye mwaka huu 2024. Tumalizie na jambo hili hapa. Kuna baadhi wanaosema kwamba hauwezi ukatoa ngoma bila kiki.
Mm. Sidhani kwa maana mimi sijawahi kutengeneza kiki hoteli.
Yeah.
Mm.
Na msanii gani wa kike ambao unampendeleaga sana hapa kempo?
Hakuna.
Kwa nini?
Najipenda peke yangu.
Unajipenda peke yako? Wa kiume?
Wa kiume. Thanks.
Thanks.
Mm.
Kwa unampenda wewe?
Mm.
Kwa nini?
Napenda ladha yake ya muziki.
Kwa anafanya vizuri ambavyo vinakufurahisha.
Mm.
Okay, tumalizie na jambo la changamoto fulani hapa. Wewe ni kabila gani?
I say. Mbona Mbona unaingia kwenye familia?
Ya, nahitaji nipate nijue kwanza. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mbembe.
Wewe ni Mbembe? Okay, tuna changamoto hii hapa ambayo tunataka tuzungumze. Nafikiri kwamba Wabembe kuna msemo mmoja ambao wanazungumzaga kwamba machana talenkeni. Machana talenkeni ni sentence ya Kibembe. Tukipeleka kwa Kiingereza inaitwaje?
Sifahamu.
Kwa nini?
Sifahamu.
Machana talenkeni, sentence ya Kibembe tukipeleka kwa Kiswahili inasemwaje?
Mwanamke sio mgeni, yani ukifika kwenye mji wa mtu usijisikie kibaridi baridi, lazima uchangamke.
Au sio? Okay, bwana, tumefika ukingoni hapa. Tulikuwa naye sister wangu FITY MAMY ambaye ametuambia mengi kuhusiana na kazi yake ya mwaka 2024. Bwana, sina mengi ya ziada wala sina mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyema yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni staff tukiwa chini ya udhamini wa Black Mamba wakishirikiana na Bahati huko ngazi za juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.